الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. صدق الله العلي العظيم. Aya hizi ambazo tumezitaja ni aya za kututengenezea mazingira kwenye kumzungumza Bibi Fatima, binti pekee ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mama ambaye ana mambo makubwa, mwanamke mwenye mambo mazito. Lakini tunapozungumza wanawake waliokamilika, waliofikia kiwango cha juu, ambapo hakuna wanawake waliofikia kiwango hicho, kati ya hao wanawake wanne, Fatimatu Zahra yeye ndiyo mbora wao na yeye ndiyo kiongozi wao. Aya hizi ambazo zinazungumzia nadhiri walioiweka Ahlul Bait, walioiweka watu wa nyumba ya Mtume, wakafunga siku tatu, lakini siku zote hizo tatu futari waliokuwa nayo wakaitoa sadaka kwa watu wanaohitajia. Mungu akashusha sura nzima kwa ajili ya watu wa nyumba ya Mtume, akiwemo Fatimatu Zahra ambaye tunakumbuka kifo chake katika masiku haya ya Jumada, katika masiku ya mfungo 8 na masiku ya mfungo 9. Kwa kuwa historia ina mengi yaliyotokea na siasa nyingi zilizopita, bali na siasa nyingi zikapita, mambo mengi umma wa Kiislamu ukawa hauyatambui kuhusiana na nyumba ya Mtume, lakini kuhusiana na Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Bali hata mwenyewe Fatima alipoambiwa ni Mtume Muhammad kwamba ni sayyidatu nisa'il alamin, ndiyo mwanamke bora wa walimwengu, yeye mwenyewe alijiuliza akamwambia, ya Rasulallah, ya abata, baba, nafasi ya Maryamu iko wapi? Nafasi ya Maryamu iko wapi? Maana kuna Maryam aliyemzaa Isa, ni mwanamke bora, ni mwanamke aliyekamilika. Nafasi ya Maryam iko wapi? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Fatimatu Zahra ni sayyidatu nisai alamin min alawwalina wal akhirin, ni mwanamke bora, ni mwanamke wa kipekee kutoka kuumbwa Adam mpaka kufikia mtu wa mwisho. Hakuna mwanamke mwenye daraja kama la binti ya Mtume Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Na ndiyo maana tarikh ya wale walioandika, sio wale waliotuficha, wakatuambia mengi kuhusu Zahra katika mazazi yake. Katika mazazi yake, lam yabqa fi sharqi al-ardi wa gharbiha mawdhi'un illa ashraqa fihi dhalika an-nur. Tukizungumza maqamatuha, nafasi, sehemu ya Bibi Zahra, vitabu vya historia vimeandika kwamba siku waliozaliwa Bibi Fatima binti ya Mtume Muhammad, mashariki na magharibi kulitokea nur, kulitokea mwanga, kulitokea nuru, si nuru ya kawaida. Na hili si jambo la ajabu, kwa sababu baba yake Fatima Mtume Muhammad, vitabu vimetuandikia ya kwamba nuru ilitangaa mashariki na magharibi, na Fatimatu Zahra ni sehemu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad. Lakini sio nuru tu kwa mazazi ya Bibi Fatima, bal sajadat inda wiladatiha. Riwaya zinasema kuonyesha nafasi ya Bibi Fatima alipotoka kwenye tumbo la mama yake, sajadat, alisujudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini asisujudu wakati ni binti pekee, ni mwanamke pekee alipokuwa yuko tumboni? Khadijatul Kubra anamshtakia Mtume, anamwambia mbona huyu mtoto kwenye tumbo anazungumza? Bado Fatima ni tumbo, bado ni mtoto wa ndani ya tumbo. Mtume anamwambia huyo atakuwa ni mtoto wa kike, na hayo anayosema ni kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Kwa hivyo Sayyiduna Muhammad hakuwa mtu wa kawaida, lakini Fatimatu Zahra binti yake ni sayyidatu nisa min alawwalina wal akhirin, na yeye hakuwa mwanamke wa kawaida. Tarikhi inatuambia mazazi ya Bibi Fatima binti ya Mtume, wakati ndiyo anatoka kwenye tumbo la mama yake, dakhala ashratun min alhuri al'in, walikuja huru al'in kumsaidia Khadija kwenye kujifungua kwa Bibi Fatima. Kullu wahidatin minhunna ma'aha tistun min aljanna. Naomba salawatu kabla ya tarjama. Alipozaliwa Bibi Fatima, wakati Khadija ndiyo anamzaa Fatima, tarikhi inasema walikuja wanawake 10 kutoka peponi wa hurul ain, na kila mmoja katika hao wanawake 10 alikuwa na dishi. Wa ibriqun min aljanna, alikuwa na dishi la peponi na birika kutoka peponi. Wa fil ibriqu ma'un min alkauthar, na ndani ya birika kulikuwa na maji kutoka kwenye mto wa Kauthar. Inna a'tainakal kauthar Fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar, hakika sisi tumekupa wewe kheri nyingi, mswalie Bwana wako na uchinje. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe kheri nyingi, hakika sisi tumekupa wewe mto wa Kauthar, hakika sisi tumekupa wewe Fatima. Fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Kwa hivyo huyu ni Bibi Fatima, ambapo tarikhi kuna mengi haijaiandika kwa ajili yake, na nimesema zaidi ya mara moja kwamba tusishangae karamat na mambo ya ajabu na mambo yasiyokuwa ya kawaida kwa Fatimatu Zahra. Kwa nini? Kwa sababu huku kwetu mwambao wa Afrika ya Mashariki, huku kwetu karama za masharifu, vitukuu sio wala sio vitukuu, vilembwe na vilembwe na vilembwe vya Fatimatu Zahra. Huku kwetu tumekubaliana watu wa mwambao kwamba vijukuu vya Fatima vina karama, masharifu wana karama, tumekubaliana hivyo, na karama zao ni mutawatira katika nchi zetu, mutawatira, wala hazina shaka wala hazina wasiwasi. Bali sisi watu wa mwambao tunaamini ukikumbwa ni mabalaa na matatizo, nenda hata kaburini kwa sharifu, kamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia sharifu, kwa kuwa ni damu ya Fatima, kwa kuwa ni damu ya Hasan, kwa kuwa ni damu ya Hussein, Mungu atatatua changamoto ulizokuwa nazo. Kwa hiyo si virozo, si maajabu Bibi Fatima kuwa na karama na kuwa na mambo mazito na ya kutisha. Hurul ain 10 wamekuja duniani, kila mmoja ana dishi la maji kutoka mto wa Kauthar, na kila mmoja anabirika ndani yake kuna maji ya mto wa Kauthar kwa ajili ya mazazi ya Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Na haya yananikumbusha Waislamu wote wameandika kwenye vitabu vyao kwamba Mtume Muhammad alipotaka kumpa ujauzito Mama Khadija, ujauzito wa Fatima, alipewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afunge muda wa siku 40 na wala asikutane na Khadija katika masiku hayo, muda wa siku 40 awe na saumu. Na ilikuwa mwenyewe Mtume Muhammad alikuwa akifunga, wakati wa kufuturu mlango unakuwa wazi, lakini saumu hii ya siku 40 ilikuwa anapotaka kufuturu, Jibrail anampa amri mlango aufunge, na kwamba chakula hiki kinamuhusu yeye tu. Na ilikuwa chakula hicho kwa siku zote 40 ni chakula kutoka peponi na mindil, kitambara cha kufutiwa mikono kutoka peponi. Afwan, siku ya mwisho kabisa chakula maalumu ndio kilikuja, na malaika wakawa wao ndio wamebeba maji ya kumnawisha mkono na mindili ya kumfuta mkono, na akapewa amri chakula hicho ni marufuku ashiriki na mtu yoyote. Alikuwa Mtume anapomaliza kuswali, anapomaliza kufuturu, lazima asimame aswali sunna. Siku ile ya 40 akaambiwa, leo huruhusiwi sunna, as-salatu muharramatun alaik, swala marufuku kwako, ondoka nenda ukakutane na Khadija. Alipokutana na Khadija, kikao kile kikamzalisha mtoto anayeitwa Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Tarikhi inatueleza kuhusiana na daraja na maqam ya Bibi Fatima mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maqamu ridha, ni nafasi ya ridha, ni makamo ya kuridhiwa. Mtu unamwabudu Mungu ukafika mahala panaitwa maqamu ridha. Maqamu ridha ni nafasi ya kwamba kile anachokipenda Mungu ndicho unachokipenda wewe, hicho anachokitaka Mungu ndicho unachokitaka wewe. Na katika hadithul Quds tunasoma ya kwamba Mungu ana watu wake, idha aradu arad, wao wakitaka Mungu ametaka. Mungu ana watu wake, watu hao wakitaka, idha aradu arada Allah, wao wakitaka na Mungu ametaka. Watu hao wapo, watu wa kawaida, wacha Mungu na mawalii wa Mungu. Kile anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kile wanachokitaka wao ndicho wanachokitaka Mungu. Maulati wa Sayyidati Zainab aliyezikwa katika ardhi ya Sham, aliyezikwa katika ardhi ya Damascus, Mwenyezi Mungu aipe utulivu, airudishie amani, airudishie maelewano. Maulati Zainab binti Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alaihim, katika mazungumzo yake kuwajibu waliomuua kaka yake, moja ya maneno aliyoyasema makubwa alisemaje? Alisema, ridallahu ridana ahla albayt nasbiru ala balaih. Ridallahu ridana ahla albayt, vile anavyotaka Mungu ndivyo tunavyotaka sisi ahlul bait. Na sisi tukikumbwa ni matatizo, kuuliwa na ndugu zetu na kaka zetu, nasbiru ala balaih. Hii ni nafasi, ni maqam, daraja kubwa ya uchamungu. Hubabaiki, ni kile alichokitaka Mungu ndicho unachokitaka wewe. Na akamjibu mmoja katika hawa hawa wauaji wa Hussein, unaonaje kaka yako alivyouawa? Unaonaje mlivyofanyiwa? Akasemaje? Ma raaitu illa jamila, sijaona ila naona sawa tu, naona kilichotokea ni sawa sawa. Kwa hiyo Fatimatu Zahra katika wanawake waliokamilika, mama huyu nafasi aliyofikia, daraja alilofikia ni maqamu ridha. Tunasoma inna Allaha la yarda liridaha wa yaghdabu lighadabiha. Allahu akbar. Inna Allaha la yarda liridaha, hakika Mwenyezi Mungu anaridhia kwa sababu ya kuridhia Fatima, wa yaghdabu lighadabiha. E wallah, na Mungu anakasirika, anaghadhibika kwa kughadhibika Fatima. Fatima akiridhia, katika ridhaa yake yuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno ya Mtume Muhammad hayo. Lakini Fatima akikasirika, kukasirika kwake kuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafasi kubwa ya binti ya Mtume aliyokuwa nayo, ishara ya kwamba alikuwa ni mwanamke, si mwanamke wa kawaida, ishara ya kuonyesha kwamba sio mama wa kawaida. Lakini jambo la kusikitisha, binti huyu wa Mtume aliyelelewa na Mtume, mtu wa kwanza, gurupu la kwanza kuhama, Mtume hakuingia Madina, hakukubali kuingia Madina.
Wakati wa hijra alikuja akabakia Quba. Hakuondoka Quba kuingia Madina mpaka akaingia na Fatimatu Zahra, mpaka akaingia na Fatimatu Zahra. Na njiani walipokuwa wamelala, Fatimatu Zahra hakulala, amesimama usiku kucha akimtaja Mungu. Zikashuka aya za Qur'an. Mungu anamwambia mtume wake, haya niliyokuletea ni kwa sababu ya Fatima, wako huko njiani. Fatima hakulala kwa sababu ya kusimama na kumtaja Mungu na kusoma Qur'an. Ishara ya kwamba kumbe Fatima hakuwa mtoto mdogo. Lakini billahi alaik, nenda kajiulize, na hili ni darasa na wapeni, ni homework mkaifanyie kazi. Huyu Fatima Zahra hakupokea hata hadithi 5 kutoka kwa baba yake Mtume Muhammad. Huyu binti ya Mtume aliyemlea, aliyeleleka kwenye mikono yake. Na ukiangalia umri wa Fatimatu Zahra, umri wa Fatimatu Zahra hautofautiani sana na umri wa Ummul Mu'minina Aisha, hautofautiani sana, kwa sababu Ummul Mu'minina Aisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameweza kumfanya mke Madina, na Fatimatu Zahra ameolewa Madina. Kwa hiyo umri wao hautofautiani sana. Lakini Ummul Mu'minina Aisha, kila mmoja wetu hapa ana maelfu ya hadithi aliyoyapokea kutoka kwa Aisha na tumehafidhishwa madrasa. Huyu binti ya Mtume hakuwahi kusikia chochote. Naomba salawatu wa zaramu. Waswahili wana maneno yao, wanasema ukistaajabu ya Musa ha? Kuna ya Firauna nayo mazito. Hawa wote kiumri, Fatima, Ummul Mu'minina Aisha, hawamfikii Khadija. Wama adraka man hiya Khadija, Khadijatul Kubra. Khadija ambaye mwenyewe Mtume anasema lau si mali ya Khadija, lau si nguvu za Khadija, leo tusingekuwa na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtume anafunga ndoa na Khadija, anaambiwaje ni Khadija? Bibi Khadija ana mali, anamiliki nyumba ya gorofa ndani ya ardhi ya Makka. Anamwambia Mtume, albaitu baituk, kuanzia sasa hii nyumba ni yako wewe Muhammad. Albaitu baituk walmalu maluk waljariyatu khadimatuk. Kuanzia sasa hii nyumba ni yako, usende kwa ami yako Abu Talib, na mali yote niliyokuwa nayo mimi kuanzia sasa iko chini ya mamlaka yako, mali yote ni ya kwako na mimi niko chini ya mamlaka yako, elekeza unavyotaka. Waljariyatu khadimatuk.
Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Uislamu umepita katika marhala, Uislamu umepita katika marhala, swala ya jamaa inaswaliwa na watu watatu tu. Swala ya jamaa inaswaliwa na watu watatu. Hakuna Abdallah wala hakuna Sulaiman wala hakuna Jumaa katika hao watu watatu. Ni Mtume Muhammad na Ali na Khadija.
Sasa nenda ukalie, nenda ukasome vitabu vya Waislamu alafu utalia. Yakaja maneno ukaambiwa kuna fulani alislimu akiwa mdogo, akiwa mtoto, alafu kuna fulani alislimu akiwa mzee. Amirul Mu'minin Ali hakuslimu aslan. Amirul Mu'minin Ali ameleleka kwenye mikono ya Mtume Muhammad, alikuwa na imani ile ile ya Mtume Muhammad. Sasa Khadija yeye kiumri anampita Aisha, anampita Fatima, lakini billahi alaikum, hivi huyu Khadija mke wa Mtume basi hana hata hadithi tano alizomsikia mumewe, hata tano? Kwenye vyuo vyetu zimejaa hadithi za watu wengine na hadithi za Ummul Mu'minina Aisha zimejaa. Huyu Khadija si Ummul Mu'minin, bali hata kwenye majalisi zetu Khadija hana utajo. Na mwisho tukenda tukasema ameolewa na miaka 40. Haitaki swala watu hiyo. Ana miaka 40, alafu miaka 40 akazaa watoto, gurupu la watoto, ana miaka 40. Inna Allaha la yarda liridaha wa yaghdabu lighadabiha. Fatimatu Zahra, nenda kazame kwenye historia. Yako mengi hayajaandikwa kuhusu Fatima, lakini yako mengine ambayo tutafaidika nayo na kuyatambua kuhusiana na Bibi Fatima. Na twende tukafanya research hii kwamba huyu Fatima miaka yote kutoka ni mdogo mpaka amezaa watoto wake watatu wanne, amebeba mimba tatu nne, yani huyu hakumsikia chochote baba yake? Au ni siasa ilipita hapa katikati? Na huyu Khadijatul Kubra ambaye ndiyo mke mwenyewe Mtume anajifakharisha naye, huyu naye hakuna hadithi, hakumsikia baba yake chochote, hakumsikia mumewe chochote. Haya ni mambo ya kwenda kuyafanyia research. Dini ya Mungu si dini ya kurithi. Tusiichukue dini kama kurithi. Baba alikuwa Muislamu, baba alikuwa mwanatwarika, baba alikuwa Msuni, baba alikuwa Shafii. La, baba alikuwa Shafii. Fanya research, fanya utafiti. Mwisho namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za kifo cha Bibi Fatima, Mwenyezi Mungu atupe nguvu na taufik. Mwenyezi Mungu, wale wanaoishi kwenye vita na mapambano na kutokuwa na amani, hususan wenzetu katika ardhi ya Gaza, wenzetu katika ardhi ya Palestine, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu na taufik na alete amani katika miji yao, kama tulivyokuwa na amani, tulivyokuwa na utulivu, tulivyokuwa tunakaa vizuri. Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya maeneo utulivu na amani umekosekana. Lebanon utulivu umekosekana, Syria hapakaliki, Palestine hapakaliki, Yaman hapakaliki. Mwenyezi Mungu tunakuomba wenzetu wape amani kama na sisi tulivyokuwa na amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, wa Palestina hao wametelekezwa ni walimwengu, wametelekezwa ni Baraza la Usalama, wametelekezwa ni United Nation, wametelekezwa ni kila taasisi ya kimataifa. Mwenyezi Mungu tunakuomba, hatuna la kufanya ya Rabbi, tunakuomba tusiwasahau watu hawa katika nyoyo zetu, kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salama na amani na utulivu. Mwenyezi Mungu tunakuomba katika swala zetu na katika dua zetu tuwakumbuke na wao ifikie mahala wanaswali swala ya Ijumaa kwa utulivu na kwa amani, Kama tunavyoswali sisi. Mwenyezi Mungu, walimwengu wamewatelekeza wa Palestina, wamewatelekeza wa Syria. Mungu usiwatelekeze, waangalie na wewe kwa macho yako mawili ambayo hayalali ya Rabbal Alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
نبينا.